Mwambie karibu katika saa ya ufufuo na uzima. Haleluya. Majeshi, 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 majeshi. Nisaidie huyo rafiki umeshika mkono, usonge naye kwenye kiti cha mbele, usimwache. Kaa naye kwenye kiti cha mbele at least, ili tusonge mbele. Fanya chap chap at least tusonge mbele kwa jina la Yesu. Mwambie unapendeza kweli, wewe ni mtu mwema, wewe ni wa thamani, Yesu anakupenda. Mwambie jirani yako, sio mimi namwambia, ambia jirani yako hapo, mwambie wewe wa thamani sana, Yesu anakupenda, amekujalia neema, amekuleta katika nyumba hii inayoitanishwa kwa jina lake. Haleluya. Majeshi, majeshi, kuja na rafiki yako kiti cha mbele, songa naye mbele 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 mbele, at least usonge mbele kwa jina la Yesu. Amen, amen. Mungu awabariki wanaosongea, wanaotii sauti ya kusonga. Mungu awabariki, awabariki, awabariki kwa jina la Yesu. Haleluya. Haya basi, naomba tutulie ili tuingie katika neno. Haleluya. Majeshi, majeshi, wako wapi majeshi? Saluti majeshi. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiye njia yake. Amen, amen. Naomba kama uko nje, ingia ndani haraka haraka ili tuanze neno la Bwana. Hebu kaa, hebu tulia, kaa. Chukua kiti chako cha baraka, utulie na ukae. Na naomba hiyo sauti ya piano ipunguzwe tafadhali, ili tusikie neno la Bwana la uzima kwa jina la Yesu. Amen. Asante. Tusonge mbele kabisa, mtumishi wa Mungu. Songa mbele kabisa. Kama uko nyuma, songa mbele. Songa mbele, songa mbele, songa mbele. Songa mbele, songa mbele. Songa mbele. Songa mbele kabisa. Songa mbele kabisa. Songa mbele. Songa mbele kabisa. Mungu akubariki. Songa mbele kabisa. Mungu awabariki wanaosonga mbele. Haleluya. Basi ni saa ya kufunguliwa kwa watu. Nasema ni saa ya kufunguliwa kwa watu. Ni saa ya kuponya kwa walio mgonjwa kwa jina la Yesu. Ni saa ya kuinuka kwa mtu ambaye amefinyiliwa na mashetani kwa jina la Yesu. Ni saa ya ukombozi kwa jina la Yesu. Hii ni saa. Hebu rudia tena, ni saa. Amen. Kwanza pokea salamu za askofu wetu Peter Kitheka, amekusalimu, anakupenda. Amen. Anawapenda, anaombea, anasema msonge mbele, ako nyuma yetu. Amen. Ako nyuma yetu, na hivi karibuni Yesu akipenda, amen, atakuja kukusalimu. Amen. Niwape salamu. Kuna mahali jana tumetembea na Shepherd Fundi kwa rafiki yetu kijana yangu ambaye tulikuwa tunashiriki naye Kakamega. Kwao ni hapa Kaliwa, ukiingia njia ya pale sijui inaitwa Kabucha somewhere Kandwe, ukiingia hivi ndani. Tulikuwa pale, alikuwa na event fulani, akaniambia kwa sababu baba huko area ni vizuri kuja kuhubiri kwenye event yangu. Amen. Na kulikuwa na zaidi ya watu 200 na upuzi, na watu walipona. Watu walipona. Amen. Ijumaa pia tulikuwa shule pale Kasevi, tukaachia neno la uzima kwa watoto na tukaombea baraka na tukaombea shule ya baraka na tunafunga kwa jina la Yesu. Kama uko na connection za mashule, tunahitaji wale watoto wasaidike. Amen. Tunahitaji walimu wasaidike. Tunahitaji wapishi pia wasaidike. Kwa sababu nimekuja kujua sio wapishi wote ambao wanaenda kanisani, si ndio? Sababu wameshikana pale, lakini wakati kitu kinawafikia kule, at least wanasaidika. Amen. Walimu wengine wako busy kwa sababu wanataka akave syllabus, anataka atengeneze scheme of work Ya wiki mzima, lakini sasa ana time. Akipata time ni kidogo, lakini anataka pia neno la Mungu. Hawa ni watu wetu ambao tunawahitaji. Amen. Amen. Hata madaktari ni watu wetu tunawahitaji. At least neno la Bwana liwafikie hata hospitali. Amen. Majeshi, majeshi. Na ukifanya hivyo utakuwa unafanikiwa sana kupenya. Amen. Wiki iliyopita kuna mahali tulitembea, panaitwaje eti mama, nimesahau kule. Winzie. Amen. Tumeenda Winzie pale kutembelea familia moja ambayo ni ya kina MP wetu Naomi, lakini upande wa mahali mama ametokea, tukapiga pale, akapona mtu, akalala vizuri, akalala vizuri. Amen. Wacha nikwambie kile kinasumbua watu. Watu wametapeliwa. Amen. Watu wametapeliwa, ndio sababu pia wanaogopa makanisa. Wacha niwaambie, ufufuo na uzima sisi hatulipishi chochote. Hata nyinyi mko online. Ufufuo na uzima sisi hatulipishi chochote. Sisi Yesu anatuambia posa wagonjwa, fufua wafu, takasa waliokoma, toa pepo, umepata bure, toa bure. Asipatikane, asionekane yeyote kuchukua chochote, pesa wala mapesa kwenye mishipi yenu, wala kanzu mbili, wala fimbo, wala kiatu. Yaani Biblia inasema kabisa. Amen. Lakini chunga sana kwa wale wanakuambia toa ili tukufanyie. Amen. Sipingani nao. Kile ambacho nimeona ni kwa sababu wachungaji wanaumia njaa. Wanaumia njaa. Ndio sababu wanatumia njia hiyo ili washibe. Kweli kabisa watu wa Mungu. Kweli. Wanatumia njia hiyo ili washibe. Mpaka wakuuzie mafuta, takwambia imetoka Israeli, ni ya bei kali, yana upako. Alafu sasa unanunua mafuta 5,000. Tayari mtoto wako shuleni haendi sababu unakimbilia mafuta 5,000. Umenunua upako. Ambie jirani yako, epukana na hayo. Epukana na vitambaa, epukana na mafuta na maji. Kimbilia Bwana Yesu atakuponya kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivyo kwa sababu wakati tumeenda kwa Mama Naomi kule kwa kulikuwa na wasiwasi fulani. Kulikuwa na wasiwasi kwa sababu since 2006 being in trouble, alafu unatapeliwa, unaombewa, unaambiwa toa hiki, mpaka wewe, mpaka wale jamaa wamekuwa kama yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12, mpaka wanauza kile kitu wanakishindwa, mpaka ikakuwa ni shida. Amen. Sasa sikiliza, kile kinasumbua watu na kinasababisha watu wasipone haraka ni kwa sababu wanaogopa kutapeliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaogopa kutapeliwa. Mimi ukipata mtu hata kama ana shida gani, wewe using'ang'ane kunipigia simu, lete hapa. Amen. Leta wapi? Hapa. Tupasue, unless hapo hospitali na amelazwa na aweza akatoka kwenye drip. Bwana Yesu asifiwe. Ila bado ya ufufuo na uzima, mimi naamini Mungu kwa aliye mgonjwa, anayeumwa, aliyevunjwa moyo, anaweza akainuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwani maandiko, kwani aliyeandika Biblia alidanganya? Hapana, anasema kuna tumaini kwa mti uliokatwa, hakika utachipuka tena. Kwa harufu ya maji uchipuke tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Ngoja nikwambie, amen. Ninaweza nisifundishe kile nataka kufundisha, lakini nikupe neno ambalo litakusaidia. Kaa tu na yeye hapo hapo, kaa naye hapo. Nikupe neno ambalo litakusaidia. Amen. Mimi naamini Mungu tunayemwabudu anaweza akaanza na anaweza akamaliza. Hata jambo kama ni gumu namna gani, ana uwezo wa kuondoa ugumu akaweka uwepesi. Amen. Mungu ndiye anayepeana. Wanadamu hugeuka na wakabadilika na wakakuacha. Hata mke anaweza akabadilika akakuacha, hata mume anaweza akabadilika Ikosekane fedha, ikosekane kazi, ikosekane amani, imeandikwa kwamba yeye ndiye mfalme wa amani, na mfalme wa amani ajae kwenye moyo wako kwa jina la Yesu, ajae kwenye moyo wako. Haleluya! Usione mambo yakiwa magumu ukasema sasa imekwisha. Haijakwisha. Aliyesema imekwisha ni Yesu Kristo pale msalabani, akasema taabu imekwisha, kilio kimekwisha, balaa imekwisha, kutaabika kumekwisha, na kwako imekwisha ile taabu, imekwisha ile shida, imekwisha kukataliwa. Hebu sema imekwisha kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Yesu akiwa ndani ya watu, balaa zinaondoka. Yesu akiingia kwenye jamii, uovu unatoweka, uovu unatoweka. Yaani Yesu akiingia, kila kamba inayoshikilia watu inakatika vipande vipande. Ile madhabahu inayoshikilia familia na ukoo inavunjika vipande vipande. Majeshi, majeshi. Ni nini kinakusumbua? Ni ugonjwa. Mfalme wa amani yupo, anaitwa mponyaji. Hebu sema mponyaji. Anasema kwa kuchibuliwa kwake, kwa kuumizwa kwake, kwa kupigwa kwake, na sisi tumepona. Yaani Yesu alipigwa ili wewe upone. Mijeledi 40 kasoro moja, akapigwa na presha, ukaondolewa presha, akapigwa na kisukari, ukaondolewa kisukari, akapigwa na ukimwi, ukapona ukimwi, akapigwa na kifua kikuu, ukapona kifua kikuu, Yesu leo ametupa mandate ya kuponya walio na magonjwa, ya kuweka huru waliofungiwa, ya kufungua waliofungwa. Na leo saa ya kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ni saa ya kufunguliwa kwa jina la Yesu. Yesu yuko kitini, anasema ni saa ya kufunguliwa. Mfalme Yesu yuko ndani ya nyumba, anasema ni saa ya kufunguliwa. Hebu sema funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Hebu mwangalie jirani, mwambie funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Funguliwa kwa damu ya Yesu. Funguliwa kwa jina la Yesu. Funguliwa kwa damu ya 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 Yesu. Funguliwa, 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 funguliwa. Reka sokota. Funguliwa. Majeshi, majeshi. Wako wapi majeshi? Mimi nina hasira na wachawi. Kuna mahali nimetembea tembea, naona wachawi wanachezea maisha ya watu, naona wanachezea miili ya watu, wanachezea masomo ya watoto wetu, wanachezea ndoa za watu wetu. Leo kwa jina la Yesu natuma moto kwa mganga wa kienyeji yeyote, mahali popote alipo, anayetaabisha maisha yako, anayejibadilisha badilisha, anayejigeuza geuza, kwa damu ya mwana-kondoo namfyeka. Hebu sema fyeka, sema fyeka kwa jina la Yesu. Kuna watu wana tabia ya kujigeuza geuza, wanajibadilisha badilisha ovyo ovyo ili wapate kuharibu maisha ya watu. Kuna mfalme mmoja alijigeuza kwenye Biblia, akajibadilisha. Hebu sema akajibadilisha. Somo langu linaitwa wakajibadilisha, wakajibadilisha. Amen. Unaweza ukaandika wamejibadilisha ama wamejibadilisha. Amen. Andika tu wamejibadilisha, wamejibadilisha. Amen. Kuna watu wana tabia ya kujigeuza geuza, ya kujibadilisha badilisha ili wao waonekane, lakini wewe uingie kwenye shida, uingie kwenye taabu. Wao waonekane wazuri, lakini wewe uonekane kwenye shida. Leo niko na wao kwa jina la Yesu. Leo niko na wao kwa damu ya mwana-kondoo. Leo niko na wao hata kama ametokea kwenye ukoo wako, niko nao bamba kwa bamba kwa jina la Yesu. Lazima aachie, lazima kule kubadilisha kuishie leo, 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 kuishie leo kwa jina la Yesu. Kuna watu wamejibadilisha ili uwawe wewe, lakini kwa jina la Yesu mauti yoyote iliyoandaliwa ili wewe uingie, ninatangaza kwa jina la Yesu, hatima ishimo atatumbukia mwenyewe, akigurusha jiwe litamrudia yeye, amtegaye mtego utamnasa mwenyewe. Leo amemwariwa nyoka itamuuma kwa jina la Yesu. Ninaachia moto kwake, naachia moto kwake. Anajibadilisha kwa ili wewe uonewe, anajibadilisha ili wewe usipate magonjwa, anajibadilisha ili wewe ufilisike, anajibadilisha ili wewe watoto wako wasambaratike kwa jina la Yesu. Kama roho yangu ishivyo na Bwana alivyo, Bwana wa majeshi, naachia moto, naachia panga la Roho kwenye ile madhabahu, kwenye ile ofisi, kwenye ile nyumba, kwenye ile moto, kwenye ile bahari, kwenye ile mito, kwenye anga yote, ninawateka nyara, ninawaseta. Hebu sema nawaseta, sema nawaseta, sema nawaseta. Majeshi, majeshi, kuna watu usipowashughulikia watakuwa wanakutaabisha siku baada nyingine. Daudi alisema mtu ambaye sio wa kuacha ni mtu ambaye umetoka naye nyumba moja. Majeshi, majeshi, watu wanajibadilisha ili waharibu maisha ya watu, lakini leo nimekuja kukutangazia yeyote mahala popote anajibadilisha ili wewe upate na matatizo, anajibadilisha ili wewe upate na ugonjwa, anajibadilisha ili wewe ukataliwe, anajibadilisha ili wewe uuawe, anajibadilisha ili wewe uingie kwenye matatizo. Kwa jina la Yesu ninakamata uwezo wake na mvua mavazi yake, hajulikane aliko, hajulikane kwa jina la Yesu. Wana masoko itakapa. Majeshi, majeshi, unajua, amen. Majeshi, majeshi. Yehoshafati katika Biblia, jamaa huyu alijibadilisha, alikuwa anamwambia jamaa mwingine kwamba najibadilisha ili niingie vitani, lakini wewe ingie uvaa nafasi yale yako. Unaona, wewe ingie uvaa nafasi yako. Anataka julikane.
Mapema huyu sio yule tunatafuta, tunatafuta ni huyu ili auawe yeye, yeye asiuawe. Leo kwa jina la Yesu, yeyote amevaa mavazi ya kwako ili wewe, yeyote amekupa mavazi yake uvae ili uwawe kwa niaba yake, kwa jina la Yesu, inamkanyaga kanyaga, inamkanyaga kanyaga, hebu sema kanyaga. Kuna watu wanataka uvae mavazi yao ili waonekane wewe ndio wa kuuawa, yeye ndio wa kuuawa, lakini unavaa mavazi yake. Ukitoka waseme ndio huyu mfalme, tumuue yeye. Yao watu hao ndio nawatafuta leo, iwe ni ndugu yako, iwe ni mjomba, iwe ni shangazi, iwe ni nani aliyejibadilisha, kwa jina la Yesu nakamata upanga wa Roho ambayo ni neno la uzima, naliachia kwa damu ya Yesu, naachia neno la upanga wa Roho, naachia neno kama upanga wa Roho, hebu sema achia neno la Bwana kama upanga wa Roho, kama upanga wa Roho, wachinja liko, hebu sema chinja liko kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Ukisoma Wafalme wa Kwanza 22 mstari wa 29 mpaka 30, maandiko yanasema hivi: basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda wakakwea mpaka Ramothi Gileadi. Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, nitajibadilisha na kuingia vitani, lakini wewe uvae mavazi yako. Mfalme wa Israeli akajibadilisha akaingia vitani. Haleluya! Majeshi, majeshi. Unaona, anamwambia ingia uvae mavazi yako. Mavazi ambayo anavaa ndiyo yatakayoonekana kwamba anastahili kuuawa. Kama ni mfalme ametoka, anastahili auawe. Lakini leo ambaye anakushawishi ili uvae mavazi ambayo ya kuuawa, leo kwa jina la Yesu hatafanikiwa, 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 hatafanikiwa. Ninawavua kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme wa Israeli alipopanga vita aliamua kujibadilisha. Amen. Aliamua kujibadilisha, lakini kabla hajajibadilisha akamshawishi, akamshirikisha mfalme wa Yuda. Amen. Akamshawishi. Hebu sema akamshawishi. Hebu sema akamshawishi. Unaelewa mtu Mungu? Alimshawishi mfalme wa Yuda ili aende naye vitani. Amen. Wewe pigana vita yako, mtu yeyote atakushawishi, atakushirikisha vita yako. Usiingie kwenye vita ambayo hujui. Kuna watu waliingia kwenye vita ambazo hawazijui wakasambaratika. Majeshi wa Yesu, usiwahi ingia kwenye vita ambayo wewe haujui, vita ambayo sio ya kwako, ndugu yangu, usiingie. Wewe simama kwenye nafasi yako, pigana vita ya kwako kwa jina la Yesu. Ukipigana ya kwako utapenya, utashinda, hakuna atakaye kuzuia. Majeshi, majeshi, ambia rafiki, usishiriki vita ya mtu usiyemjua. Amen. Ni kama leo rais wetu wa Kenya aende ashirikishe vita na rais wa Tanzania, unaelewa? Wakabili nini? Wakabili inaitwa nini? Uganda. Waikabili, waipiga. Lakini sasa rais wetu hajui kwa sababu gani yule apigana na yule. Kumbe kuna dili imepangwa. Dili ile ni kwamba huyu akivaa mavazi ya vita, akivaa mavazi ya vita ataonekana kama mwanajeshi wa kawaida, lakini yule akivaa mavazi ya kwake ya kifalme ataonekana huyu ndiye tunayemtafuta. Unaelewa? Yeye atavaa mavazi ajibadilishe, aingie vitani, atafanya vita, lakini wewe utavaa ya uongozi, utavaa ya kijeshi, yaani utavaa ya amri jeshi mkuu, utajulikana huyu ndiye ameongoza hawa wamevaa uniform ya vita. Wewe ndio utapiga wa kwanza. Usishiriki vita usiyoijua, simama kwa vita unaijua. Haleluya! Majeshi, majeshi. Unaona jamaa anamshirikisha, anamwambia mfalme wa Yuda, nataka kwenda vitani, lakini nataka niingie ubadilishe, nivae mavazi ya kuingia kwenye vita. Halafu sasa wewe ingia chumbani uvae mavazi yako, sio ya vita, uvae mavazi yako, twende pamoja. Jamaa.
Anayevaa kumbe anavaa mavazi ndio kiashiria cha kupigwa. It is an indicator ili auawe. Hebu sema leo kwa jina la Yesu. Sema leo kwa jina la Yesu. Yeyote amenishirikisha kwa jambo lolote lisilonihusu ili mimi niharibikiwe kwa jina la Yesu, na leo namgeuzia kibao, nampiga kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaona, maana mfalme wa Israeli aliona ni mission yake ifanikiwe. Inamlazimu sasa aambie mtu mwingine nisaidie. Unaona mission yake ili ifanikiwe. Waisraeli yuko hapa, nipate watu wawili hapa haraka haraka, watu wawili, speed speed, mwingine yuko wapi? Aha, mfalme wa Israeli na huyu mfalme wa Yuda. Ndio pale tu mwisho Mungu pale. Aha. Example nzuri. Mfalme wa Israeli anataka ingie vitani, anamshirikisha mfalme wa Yuda. Unaelewa? Anamshirikisha mfalme wa Yuda. Halafu huyu anavaa mavazi aingie vitani. Anamwambia, ndugu yangu, nataka nijibadilishe niende vitani, lakini nakusihi na wewe uingie uvae mavazi yako ili tuende pamoja vitani. Unaelewa? Wakati wanapoondoka, jamaa amejibadilisha, mwingine anabadilisha, wameshaondoka. Sasa kwa ukweli kabisa, jamaa huyu atakapoonekana na wale waliokuja wajua huyu ndiye mfalme, hao ni wapiganaji tu wa kawaida, ni watendakazi, ni boys wake. Na sasa kwa sababu hiyo tunataka kubwa lao, tunataka kubwa lao ili tumwangushe, tumwangushe, ndio kwisha maneno Israeli. Unaelewa? Jamaa wameondoka vitani. Amen. Walipokuwa wakianza vita, hebu sema wakianza vita. Bwana Yesu asifiwe. Walipokuwa wanaanza vita, vita ikaanza, lakini wakupatikana jamaa huyu ndio kupatikana, amejibadilisha jamaa huyu, lakini huyu amevaa mavazi yake rasmi, mavazi rasmi. Usivae mavazi yako rasmi ovyo ovyo kabla ya wakati wako kupigana kufika kwa jina la Yesu. Wasije wakakuua kabla ya wakati wako kufika kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa. Unaelewa? Kuna shughuli zingine usiingie ndani yake kama usijui, usije ukaumia bure. Kaini watumishi wa Mungu, apigie makofi. Yaani kuna shughuli wewe waachane nazo kabisa, maana hazikuhusu. Usije ukakatwa kisu, usije ukapigwa Kristo, ukapigwa mishale, ukapigwa bullet, ukalipuliwa. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Nakamata kambi. Sema nakamata kambi za adui kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Naikamata kambi ya adui zangu kwa jina la Yesu. Mara popote zilipo kwa jina la Yesu, nazipasua, nazilipua kwa jina la Yesu. Majeshi, majeshi. Amen. Muulize jirani yako, umejibadilisha? Muulize tena, umejibadilisha? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Pamoja na mfalme wa Israeli kujibadilisha, lakini mfalme wa Shamu, hebu sema ni mfalme wa Shamu ambaye ndiye anayemiliki Ramoth Gileadi, naye alijipanga akawaamuru na wakuu na magari. Hebu sema na magari. Hebu sema na magari. Sema na magari. Amen. Waliandaa magari yake makubwa. Aliandaa magari yake wapigana na mdogo wala mkubwa, isipokuwa wapigane na mfalme wa Israeli peke yake. Amen. Wao hawako wanataka kupigana na mdogo wala mkubwa, lakini walikuwa wanataka mfalme wa Israeli. Amen. Jamaa ametoka pale anataka kupigana na mfalme wa Israeli peke yake. Anasema mfalme wa Shamu anasema tunataka kubwa huyu, tunataka huyu mfalme huyu wa Israeli. Hatutaki wadogo hao. Hao watu wa Kristo mara 12 hao tupa kando, hatutaki hao. Tunataka jamaa yule Jamaa yule mkubwa wao. Kumbe jamaa yeye amevaa mavazi ya kivita. Huyo Waisraeli sasa. Unaelewa mfano? Kuna jamaa mwingine alienda pale amevaa mavazi rasmi. Anasema kumbe amevaa na ndio huyu. Ya shetani ndio huyu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Aha. Wanasema hivi. Biblia ukisoma pale utaona vile inasema pale katika kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14. Wakorintho wa pili 11 mstari wa 14. Biblia inasema hivi, wala si ajabu. Hebu sema si ajabu. Sema tena wala si ajabu. Sema tena wala si ajabu. Sema kwa sauti wala si ajabu. Maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Majeshi, majeshi. Katika mbinu hii ama kanuni hii unaona shetani mwenyewe alijua mbinu za kujibadilisha. Mfalme alitumia mbinu hiyo ya shetani kabisa ya kujibadilisha. Shetani alijigeuza awe malaika wa nuru. Ukisoma historia hiyo ya wafalme wa kwanza pale juu, utaona pepo wa uongo alisimama. Amen. Yaani Mungu anatafuta wa kwenda kumdanganya kumdiriki mfalme. Pepo wa uongo akasimama kwa mbele ya Mungu akamwambia, mimi hapa nitume. Akamuuliza, akaulizwa tena kufanya nini? Akamwambia nitamdanganya. Nitageuka na kuwa pepo wa uongo. Hebu sema nitageuka. Unaona shetani anajua kujigeuza, nitageuka na kuwa pepo wa uongo kwenye vita vya watumishi wa mfalme. Unaelewa? Ili amdanganye akwae kwenye vita. Mungu akamuuliza akamwambia, utamdanganya kudiriki pia. Enda. Akatoka akaenda. Akaingia kwenye vinywa vya watumishi wake vya mfalme. Mfalme anakuja pale anauliza, mnaonaje maadui zangu mwenzangu, tufanye nini? Twende vitani. Mfalme anasema, mfalme uishi milele. Kwanza uishi milele. Ni vema kabisa jambo hilo, hata kwa Bwana jambo hilo linafaa. Kile cha muhimu cha msingi ni kwamba mfalme, tupange tukwae kwenda vitani, tutawashinda. Utawashinda mfalme, utawaangusha tena. Bwana amenena, Bwana amenena. Na ndio sababu ukienda kwa manabii kule ambao hawana Mungu wa kweli, wanakuambia Roho alisema. Roho yupi? Nasikia Roho wa Bwana anasema. Bwana yupi huyo? Inaweza kuwa ni bwana wa mama Burundi. Bwana jela. Bwana jela si aache wafungwa wake kwenda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize rafiki yako, umedanganya na kudirikiwa? Unadanganya. Yaani pepo anakaa pale, nitadanganya, nitaingia kwenye vinywa vya watumishi wake. Ambia nenda umdanganya na kudiriki pia. Danganya na udiriki pia. Sasa shetani naye anajigeuza, si ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Ili thibitisha kwamba shetani hujigeuza na kuwa kitu ambacho kinavutia, kumbe sicho. Amen. Kuna vitu vikitokea kwenye maisha yako vimejigeuza, vimejibadilisha. Usije ukakimbia kabla hujazikimbia chini ukajua vinaishi vipi. Bwana Yesu asifiwe. Utakutana na watu watakushirikisha mambo, kumbe shetani ajigeuze awe rafiki wa karibu ambao unamdhamini, unamwamini. Akikwambia jambo unalielewa na unaliamini haraka, unasema basi si rafiki tu, ni rafiki, ni besti, ni besti, aniambia twende tu tukatembelee rafiki.
Kisha na tukafika, tukaingia, tukakula tu. Baada ya kukula tumbo kaanza kuuma. Nikaenda hospitali hamna kitu. Una uhakika tumbo iliuma? Una uhakika kama hukubadilishiwa tumbo? Una uhakika hukubadilishiwa akili na nyota? Una uhakika hukubadilishiwa miguu? Miguu inawakaka moto. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Unasikia mtu wa Mungu? Kuna vitu ukielewa mapema kabla havijaingia kwenye maisha yako. Mimi nilikuwa nasema hivi, niliandika kwa group nikasema hivi, ningejua ufufuo na uzima nikiwa kama watoto kama hao leo, sijui ningekuwa wapi. Bwana Yesu asifiwe. Ningejua ponda, piga damu ya mwana-kondoo, fire, teketeza, vunja, kata, fyeka, chia. Sijui ningekuwa wapi leo. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri singekuwa na watu 100 kama ninyi hapa. Ningekuwa na 1000 plus maelfu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila siku ninaposikiliza baba yangu nasikia kwamba sijasoma bado, naongezea. Bwana Yesu asifiwe. Kila siku nasoma jambo jipya. Na sasa ndio sasa nikajua shetani akijigeuza akiwa malaika wa nuru anaweza kujigeuza akawa mkate wa bafu uliopakwa Blue Band na jam. Kumbe amejigeuza akawa mkate huo na ni kansa. Nyuma yake ni kansa. Unapouma tu unauma kansa. Anaweza kujigeuza juice, energy, minute what? Afya. Anaweza kujigeuza akawa afya, lakini nyuma ya afya ni uvimbe. Naelewa mtu? Ni nini? Ni uvimbe. Ni fibroids. Hebu sema kwa jina la Yesu. Unaelewa mtu wa Mungu? Sasa ukapewa embe kula, ni embe kwa sura. Kweli ni embe imeiva vizuri. Ukiangalia iko yellow yellow vizuri. Na inatamanika kwa kuliwa. Inapendeza macho. Kama alivyosema Hawa, Eve. Amen. Eve katika Biblia aliona mtunda ule waliokatazwa unavutia sana kwa chakula kuliko ule mwingine. Ile nyingine yote haipendezi na ndio ameruhusiwa haya, lakini ule alikatazwa unavutia tena unafaa sana kwa chakula. Mgeuzi. Na unajua ilitokeaje? Katokea jamaa mmoja pale kwa sura ya nyoka. Kumbe sio shetani. Kama kawaida ili aijue ni shetani. Lakini ni shetani lakini ni nyoka. Sio unaelewa? Yaani ni roho wa uongo ndani ya nyoka. Unaona pale jamaa amevaa amejigeuza kama pepo la uongo.
La uongo, la kushirikisha, la kushawishi kwenye kinywa cha nyoka. Kashuka mwenyewe hivyo hivyo. Sasa kwani kwa hiyo nene? Sema kwa hiyo nene. Ndicho kile ukanza wewe. Nikiuka onye kuo. Na yu. Sasa anaongea tu kwenye mti au anaangalia tu matunda. Uko pende yanapendeza. Alafu sasa akiangalia angalia nyoka anamwambia eti. Ukiona neno linaanza na eti, anza mbio watoto wako. Ukiona neno linaanza na eti, eti nilisikia, ujue hapo hapo kuna msafara. Eti fulani, ujue hapo kuna jambo linatokea ambayo haina ukweli ndani. Eti mliambiwa msile mtunda huu wa mema na mabaya. Ndiyo tuliambiwa. Aliwadanganya, msije mkajua, msije mkafunga macho mkajua yote. Jamaa anawakazia maisha huyu. Huyo pasta wenu anawakazia maisha, hataki mwendee maisha huku duniani vipi? Hata uzinzi leo pasta wenu anawakazia maisha. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Si kwa hivyo? Majeshi majeshi. Jamaa amejigeuza akawa nini? Nyoka. Yaani ameingia ndani ya nyoka. Au mpaka akaangalia akasema, ni kweli huyu jamaa kama anadanganya. Hebu kidogo onja usikie. Wewe, mbona hii ni tamu kuliko ile embe hii? Hii embe, hii ni mti gani? Mbona hii ni tamu kuliko ile? Mbona zinakaa kama zinafanana lakini hii ni tamu. Maisha ya duniani yanaonekana mazuri lakini ni mtego. Halo? Shetani ameyageuza. Ni kama ile dawa inaitwa Brufen. Imekotiwa na asali, lakini katikati chungu kali, pilipili. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama zile ndizi siku hizi nimesikia ziko na kachumbari nini, kachumbari kama nini? Jinja hiyo. Kwani ni biscuits ukiangalia, lakini ukianza kuona unasikia mbona kuna pilipili na washi. Mimi nilikuwa nataka biscuit kwa sababu inakuwa na sweetness. Mbona pilipili imetokea hapo kwa sweetness? Si usome na hapa duniani mtu wa Mungu. Majeshi majeshi. Shetani hujigeuza na kuwa malaika wa nuru. Atavaa sura aonekane kijana mshakatishati. Kiti Edison. Akivaa ile trouser ya Tetema, akikanyaga namna hii, kumbe Lucifer mwenyewe. Alafu anaiteremsha hapo kidogo hivi, alafu kajigeuza. Alafu anapandisha wallet inatokea hapo kidogo. Kama kuna ka 50 ama ka 1000 anatokea hapa. Alafu shati yake hii anaifungua yote, anaacha na vest. Alafu anasafu kidogo. Yeye anazuia isianguke, kutembea kwake hivi kuzuia isianguke. Lakini sasa unaona kama anakuja hivi. Bauza gani? Bauza pepo. Alafu anabadilisha na sauti, anaanza kuongea kama mwanamke. Urembo ni aje? Bwana Yesu asifiwe. Hamna kitu, hamna kitu, amejigeuza. Anachotafuta ni uvutiwe na ile hali yake aliyo nayo. Ukivutiwa, mrembo si ukunywa kasoda.
Hakuna 50 tu. Alafu natafuta iki ya 20 bob. Iki alafu nakwambia ni keki ya gereza ya huku kwetu. Ume kidogo. Yaani unaanza kusikia soda hiyo ya huyo jamaa na hiyo keki ina tamu kuliko ile unanunuliwa na baba yako. Hiyo unanunuliwa na baba yako sio tamu, lakini huyo jamaa ni tamu. Ni fanya ile ile moja, lakini ya huyo jamaa ni tamu mbona? Mpaka unaanza kumsifu, ni mkarimu. Yaani hata baba yako mzazi wewe jaribu msupport hata siku moja na neno la ni mkarimu. Lakini 30 bob ya one day unamsifu jamaa yule miaka yako yote. Wakati wa Mungu kufungua macho anasema huku ilikuwa joka. Umeshameza tayari. Hebu sema kwa jina la Yesu, mtu yeyote amejibadilisha akaja kwangu kwa jina la Yesu ili mimi nivutiwe naye na mfyeka. Kuna mtu hapa afyeki kwa sababu anajua nikifyeka sasa hapo kasukari kataondoka. Nasikia nikifyeka nasema hapana, usifyeke saa hii. Jamani, ile dress aliniahidi itaondoka. Hebu sema fyeka kwa jina la Yesu. Wacha nikupe siri. Usije ukaapproachiwa na mtu ukakubali haraka. Mabinti zangu sikilizeni. Usije ukakubali ovyo ovyo. Kwanza mwambie, okay, unanitaka au unanipenda? Au unanitaka? Unatakaje? Hivyo tu, basi ngojea nitakujibu. Unaelewa mtu Mungu? Ngojea nitafanya nini? Nitakujibu. Sio hivyo tu. Nakuja madhabahuni hapa nasema, Baba, katika jina la Yesu, yule jamaa aliniambia nitaje ile Ibrahim, katika jina la Yesu. Ewe Ibrahim, na kufyeka kwa jina la Yesu. Kama ni wa ukweli hata fyekeka. Kama sio wa ukweli atasambaratika. Hautawahi muona tena. Utakuwa unakutana naye anakuchukia bure. Shida yako ni kukubali haraka haraka. Unasema nimepata jamaa katika media, kwa WhatsApp, kwa Facebook. Nimepata jamaa akaniambia tukutane, tukutane. Sasa huyu tukikutana huyo, jamani niona, ukienda pale na kule jamaa amekodi suti. Amekodi suti kwa fundi. Ameivaa, amejibadilisha, amejibadilisha. Tena kataa. Kwa jina la Yesu. Jamaa ameenda kwa fundi cherehani, akamwomba na suti, ameenda kwa msomali pale, akanunua na safi kwa suti, yaani akanunua na jeans nzuri, t-shirt, sio kununua akakodisha. Atarudisha baadaye, baada ya mission. Baada ya mission atarudisha. Anakodi ili wewe akuingize box. Ukishaingia box yake, anaweka na password, huwezi toka. No exit. Akili zako utakuwa nazo, kuna Mungu, kuna Yesu, nataka kuomba, nataka kuimba, lakini sasa kuna pin imewekwa na hujui. Sema kwa jina la Yesu, ninatoa kila password ya kishetani iliyowekewa katika ulimwengu wa roho, kwenye akili yangu, kwenye moyo wangu, kwenye akili yangu, na yule jamaa aliyejigeuza akawa malaika wa nuru, kwa jina la Yesu, fyatuka, fyeka, fyeka kwa jina la Yesu. Unaona wewe ufyeki kwa sababu unategea keki ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Sio maboi peke yake, hata wasichana wanajigeuza ili wavutie.
Wa. Anapita wewe. Usione kama wanakusifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo kama
Hello, sasa.
amesahau yeye ametokea kule ng'ambo ya Tiaka. Amekopi na language ya University ya Nairobi. Hajui ni yako na nani.
Sasa, nakupenda sana. Bye.
Kusifu
Bye.
Zimu nini? Nilikuwa nataka niongee. Halafu sasa ni hivyo. Halafu usiku akilala naota na wewe. Nasema leo nitadanganya na kudiriki. Nilikuota nikikuvisha pete.
Surely. Really? Like seriously?
Jamaa alijigeuza. Kwa yani unaona jamaa sasa hiyo hudi na anagusa na Dennis pale. Ndio umeona majini sasa nimeokoka. Sijui tunaita bypass ama nini. Mpaka jamaa anaangalia anasema wewe. Sijui tunasita poka kwenye sasa tunasita nini? Jamaa ndio wanasitaka hiyo akina Gucci pale, sio mimi. Majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Adui huwa anatumia kanuni za roho kujibadilisha. Unaelewa tu? Adui huwa anatumia kanuni. Yaani adui za mtu ni wale wa nyumbani wake. Na huwa wanatumia kanuni za rohoni kujibadilisha. Unaelewa? Wanajibadilisha. Alikuahidi kitu, lakini kama ile kitu itokee ukipata. My friend, take care. Bwana Yesu asifiwe. Yaani amekuahidi kitu lakini sasa anakuambia na ako nacho hapo saa hiyo, anakuambia sawa sawa, tutaangalia jioni, lakini kuja kesho mwendo wa saa 8. Anakupa na masaa kabisa na uko naye hapo saa hiyo. Ukienda ameshasifanyia matambiko. Nikikasaidia hata kabinti akatawahi kunisahau. Atakuwa kanasoma ananiona hapa mbele. Anaweka padlock. Na mwenye tena padlock anaondoka na key. Bwana Yesu asifiwe. Tena anaweka padlock ile kwa alama. Mwingine akigusa anasema wewe. Stop. That is my property. From when? I tell you that is my property. Don't dare. Usiguze. Ukigusa hapo sweat. Bwana Yesu asifiwe. Adui huwa anajibadilisha. Kwa mfano, wale ambao ni watumishi wa shetani, hebu sema watumishi wa shetani, wale maagent wa kuzimu, anaweza ukawa naye hapa mwili, lakini yeye kama yeye hayupo. Imeanza sasa, umeelewa eh? Unaweza ukawa naye hapa, lakini mwenye yule mwili hayupo, ni mwingine aliye ndani, lakini kwa ndani ya mwili wa yule unayejua. Pepo kavaa mwili wako ili uone fulani alihudhuria makutano, kumbe sio yeye, yuko tayari kule ufukoni wa bahari karibu na Mombasa kule pwani kule Indian Ocean, Anapiga mission za usiku. Watakutana wapi? Watakula nani nyama? Watamuondoa nani? Watakunywa damu ya nani? Na ndivyo wachawi wanafanya usiku. Kabla ya saa 6 kufika, wanaweza kufanya matayarisho, wanajiandaa. Ikifika wakati anajigeuza, anasema sasa nataka niwe kipepeo, niwe kipepeo ama niwe popo, bubu, niwe popo. Baada ya dakika chache niko madhabahuni, mstari wa ndugu, niko pale, anaenda anazama, anajigeuza na kuwa kipepeo, ama anajigeuza na kuwa popo ama ngeko ama nyoka ama gari, chochote. Akijigeuza dakika chache ameshatinga kwenye madhabahu zake. Za hiyo anaenda mission za kuharibu maisha ya mtu. Naongea kwa sababu ya mganga wa kienyeji. Unaweza kuwa na mume au mke mmelala pale, kumbe hayupo, dada au ndugu yako au mwanao, na mko kwa nyumba, kumbe hayupo. Ikifika saa 6 kaisha ondoka. Amsha amsha we, amsha amsha we, hamna kitu. Jamaa kaisha toroka, kaenda madhabahuni kwa shetani. Ana misheni ya kuua, ana misheni ya kuharibu ndoa ya mtu, ana misheni ya kuharibu akili ya mtoto wa mtu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hebu sema kwa jina la Yesu. Yeyote aliyejibadilisha wakati wa usiku kwa sababu yangu, kwa damu ya Yesu namsambaratisha, namfyeka. Adui anapotaka kukuharibu anajigeuza kwa namna ya roho. Ni kanuni, hawezi akafanya jambo lolote kabla hajapokea kutoka kwenye madhabahu zao, na ni lazima akienda madhabahuni ile ajibadilishe. Inaweza kuwa makutano ni pale kwenye nje ya nyumba zenu hapo, ila uwaone wewe kila mara ukikaa pale unaona tu tunaanza kuzunguka, kumbe ni makao yao. Wanaongea saa hiyo, wanasema hawajalala bado, hawajalala, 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 ngoja tu kwanza walale, ndio sasa tukae kikao. Hebu sema wapigwe kwa jina la Yesu. Hiyo ndio kanuni ya wachawi. Kama unajua kweli kuna mchawi yeyote au mganga wa kienyeji, hiyo ndio tabia zao. Huwa wanajibadilisha. Wakienda kukutana kwenye madhabahu zao, inaweza kuwa ni njia pana pale, gari zinapita hapo tu na wako hapo. Hii tunaitamani lakini ngoja kwanza tuweke miti. Wako hapo njia panda na gari zinapita hapo. Ili madhabahu tupate nguvu sasa. Kapikipiki kamoja kagongo tu na gari hapa tu, hata kama hatutaua lakini kadamu katoke tu, kadamu tu, kadamu ndio tunataka. We need just a drop of blood. Damu tu mwagike hapa, madhabahu yetu ipate nguvu. Ukakadaka chache unaona kuna jamaa aligongwa na gari hapa bila kuumia, ni majeraha madogo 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 madogo, madogo madogo madogo, kumbe damu yako tayari ilishashirikishwa. Sema kwa jina la Yesu. Unajua hata ukilima kule shambani kuna namna mingine unasema ni ajali tu ya jembe, ajali ya jembe. Kwani jembe natoka kule imekujaje kwa mguu wangu? Inataka nini kwa mguu? Nakata kuni, nakata kuni. Kuni kwa hapa, mimi kwa hapa, nakata hivi. Imefikaje sasa hii panga imefika kwa mguu? Ni bahati mbaya, bahati mbaya. Hakuna kitu kinafanyika by accident. Vinafanyika kinyume na maisha yako vimepangwa. Ambia rafiki yako vimepangwa. Nami leo katika jina la Yesu, kila hali zote za ubaya zimepangwa juu ya maisha.
Nikwambie kitu, ukiwa nyumbani kwako usiombe maombi ya Ukatoliki Katoliki. Ni mzuri lakini sasa asisaidii. Maria mtakatifu aliyejaa rehema, sijui tuombee, sijui usipeleke, sijui huko peleka. Lakini baada ya siku hata ukilala unanyongwa, unanyongwa, unakabwa, unanyongwa mpaka unaitana sauti ya joto. Umeomba, niliomba jana alafu nikachukua maji ya baraka nikamimina kwenye nyumba yote. Nikajiosha, nikaosha hata mahali. Na wengine nikaanza kwa chakula sio kama unaianza kwa maji. Tukanywa. Lakini bado tunanyongwa. Usijiulize kwa nini unanyongwa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kinasaidia ni Yesu, sio maji. Na Yesu Biblia inasema atakayeitia jina la Bwana ataokoka. Utaliitia jina la Bwana, unaitia jina la Maria. Maria yupo. Bwana Yesu asifiwe. Umeitia jina la Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini sasa hasaidii. Usema kwa jina la Yesu, usema kwa jina la Yesu. Ndio maombi ya kuomba sasa. Unasema kwa jina la Yesu mwenyewe alielekeza wanafunzi wake kuomba. Akawaambia mimi sijawaambia mkaomba kwa jina la Maria. Nimewaambia mseme hivi: Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje hapa duniani kama ilivyo juu mbinguni. Uje uite ufalme wa Mungu hapa duniani kwanza, alafu unasema Maria mtakatifu aliyejaa rehema, utuombee sisi wakosaji. Sasa hapo Maria akuombee? Maria akuombee. Sawa, afufuke leo akuombee. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu akasema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu nanyi mtapewa. Shida ya kutokupewa ni kwa sababu unaomba kwa majina ya kina Paulo na kina Gerard. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa jina la Yesu. Unasikia hiyo jina eh? Hebu sema tena kwa jina la Yesu. Yeyote aliyesimama akajibadilisha ili aharibu maisha yangu ya wokovu kwa jina la Yesu, mahala popote alipo, nampiga kwa jina la Yesu. Kwa jina la nani? La Yesu. Wewe usiku usiombe hivyo. Amen. Yaani itabidi sasa watu wa Mungu tupasue wanaojibadilisha. Mtu yeyote anayejibadilisha kuharibu ndoa, fyatua yaani, sijui kama unaelewa. Yaani ile fyatua, yaani piga. Mzee, piga. Sio kama unaelewa watu wa Mungu. Hata baada ya muda hoa, mnajua hamjui mmepangiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Hamjui mmepangiwa nini. Kuna mambo yanajipanga panga. Inataka wewe upangue upange ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Unakaa kwenye shule lakini kuna mipango hivi hivi imepangwa pangwa. Lakini na upangue upange ya kwako. Majeshi majeshi. Unataka kazi lakini ukipata kazi inasambaratika, hata haikupi faida. Imepangwa. Itabidi na usimame useme mipango yao na panga ya kwangu. Halo? Unaelewa? Kuna watu wamekubadilishia maisha, wewe uweze ukalala. Kama ni kulala ni saa moja tu, mengine yote ni ya kupiga makofi usiku, kumbe bado usiku wewe. Si ukataa imani. Unalala usiku alafu unasikia kama ni paa wewe. Unakuwa kataa ile kataa. Wewe uweze ukalala. Bwana Yesu asifiwe.
Unakaa chini, unawasha na stima, unawasha na taa, na korogo yako, unaiwasha hapo. Ukiwa hapo tu unasikia wa wa wa, unachungulia kwenye dirisha. Mbona hakuna mtu? Mama, ni wewe umeniita? Sijakuita mimi. Ukikaa pale tena unafunga macho. Kufunga macho unaona kidude kinakuja. Hata bila sura unaona tu kimulimuli. Kabla hujafungua macho unasikia macho yanaanza kuwa mazito, unakimbilia unalia mpaka na Mungu. Mama, Yesu yule ile amani. Ukiamka sasa unaamka mwenyewe umeshika shingo. Jamani. Jamani. Nini? Hakuna kitu. Jamani. Jamani. Unakaa chini. Unasema, Maria nisaidie. Niombee, mimi ni mkosefu. Niombee kwa Yesu. Ni mkosefu. Yako wapi yale maji? Haukumbuki Yesu, unakumbuka nini? Maji. Ndio sababu maisha yetu yamekwama, kwa sababu kuna watu wanataka sisi tuamini vitu badala ya kuamini Yesu. Kuna watu wanataka tuamini takataka badala ya tuamini Yesu. Yeyote amejibadilisha ni mwamini na mpasua kichwa kwa damu ya Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa yeyote amejibadilisha kwa jina la Yesu, yeyote amejibadilisha ili mimi niteseke, ili mimi nihangaike, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, namfyeka, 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 namfyeka kwa jina la Yesu. Yule adui amejigeuza, yule joka amejigeuza, yule mwanadamu amejigeuza, yule pepo amejigeuza, yule mchawi amejigeuza akawa mwanadamu kwa jina la Yesu.
Pia kuna wengine wanajigeuza na wameshabarikiwa. Elewa eh? Unakuta mtu ameshabariki, alishafariki kitambo, lakini sasa ukipita kwenye njia unamwona fulani ndio huyo. Unaweza kuwa na watu wengine, lakini unamwona peke yake. Peke yake. Unamwona wewe. Anaweza kaongea, lakini ulionao wasikie, lakini wewe unasikia. Yaani sisi tuko hapa na wewe, lakini unaona mtu amekondoa macho peke yake. Amekondoa macho peke yake. Na tuko pamoja, sisi tuko wote, mpaka anamwambia mtu wewe, anarudi. Yaani kabisa anaona mtu na anapokea anachoambiwa, ako attention. Hebu sema kwa jina la Yesu. Unaelewa mtu Mungu? Na watu wengine wanakuwa secret. Very secret. Yaani kuna msichana mmoja, amen, pale Kisii. Msichana yule alikuwa anaenda shuleni. Naomba kwa attention hapa nisikilize. Amekuwa anaenda shule. Akafika kwenye mto. Sawa eh? Kufika kwenye mto akakutana na nyoka. Sawa? Kutana na nini? Na nyoka. Baada ya kukutana na nyoka akashtuka na akapiga U-turn akarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akakutana na nyanya yake. Bibi, unaelewa eh? Kutana naye. Kamuuliza, kwa nini umerudi? Kwa nini umerudi? Kwa sikiliza kwa makini. Akamwambia, nimeona nyoka pale ya ajabu. Nikashtuka. Mpaka nikasikia kitu kingine kinaniambia nirudi nyumbani. Akamwambia rudi nyumbani, ukisema nitakuua.
Ukisema itakuwa. Unaona hiyo? Mdogo yule amerudi nyumbani. Kufika nyumbani anataka aseme, ila akikumbuka yale maneno itakuwa. Unaelewa? Sasa yule mdogo akaanza kuingiwa na kupiga kelele. Yeye anaona ile nyoka sana anakuja. Kumbe sio nyoka, ni nani? Shushu. Unaelewa? Ni shushu. Very clever. Yule binti alikuwa very clever. Piga kelele, napigiwa simu niko Kakamega. Mchungaji, anapiga kelele, anasema letwe Kakamega. Pandisha gari lete Kakamega. Katafuta fare wakamleta Kakamega. Kuvuka tu boda ya Kisii akawa sawa. Elewa? Boda tu ya Kisii. Aingie ya nyama ya nini ya nini hii nyingine. Ni anaitwa nini? Kisii, kutoka Kisii kuja Kisumu. Boda ya pande ya Kisii ndio uingie pande ya Uyugisi huko. Jamaa yule dada akawa sawa kabisa. Tena kaongea vizuri. Kwa tunaenda wapi? Wewe jamaa sasa tunaenda Kakamega. Wakiingia Kisumu pale kuna roundabout, akaanza kupiga kelele tena. Kwa nini mnampeleka kwa huyo kijana mweupe? Washanitambua tayari. Washafanya nini? Washanitambua tayari kule wanakopelekwa. Kwa nini mnanipeleka kwa huyo kijana mweupe? Nilikutana na yeye usiku kwenye uwanja, nilikuwa nimepanda bisi. Anaongea hata kabla hajafika Kakamega. Kufika Kakamega, mimi nikawa mbali kidogo, nikawa hata sina shughuli na wao. Kufika napiga nduru kwa nyumba ya baba fulani, nasema aletwe kanisani mkesha. Sasa hiyo tuko Wednesday, mpaka akuje mkesha. Akakuja mkesha. Kufika kwenye mlango wa kanisa, akasema ndio huyu, ndio. Mimi sasa ndio huyu, mnaleta huyu, siingia hapa kanisani. Ndio mtu wa Mungu. Nilitumia mbinu ya kutumia malaika. Jinsi ya kutumia malaika ufalme wa Mungu. Kaagiza malaika kambeba mpaka kanisani. Unaelewa mtu wa Mungu? Yaani ajui kile kilichombeba ni popo popo mpaka kanisani. Nikasema hata mwacheni, kila mtu akoncentrate kufundisha. Unaelewa eh? Endelea kufundisha. Hata wakati wa kupiga wanasema niliwafukuza watu wanne na visi wao nilikata visi wao miguu. Walikuwa kwenye uwanja. Na mimi sijui niliwakataje. Wakati tunasema fyeka, wanafyekwa. Farasi na mpanda farasi. Unaelewa mtu wa Mungu? Biblia inasema kwamba wewe urungu na silaha zako za vita, kwa wewe utavunja vunja falme, kwa wewe utaharibu mataifa, kwa wewe utavunja vunja farasi naye ampanda. Unaelewa sasa? Kumbe walikuwa wamepanda visi, visi ndio farasi wao. Kuna watu wanajibadilisha, wanafaa wewe visi ni mnyama. Wewe visi, na unajua vile visi ni mkali. Utampulizaje pale juu ya mgongo wake akubebe? Tena amebeba watu watatu, wanne kwenye mgongo wake, amebeba watu wanne. All the way from Kisii to Kakamega. Unajua vile visi anakimbiaga, analeta watu wakuja kupigana. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wanaunganisha network zao ili wapambane na mtu kamoja keupe. Kuna watu wanaungana ili wapigane na wewe. Na leo kwa jina la Yesu utafyekwa, kwa jina la Yesu utafyekwa. Uliyejiunga wewe utafyekwa, sema utafyekwa. Hebu sema kwa jina la Yesu, wewe uliyejiunga
Damu ya Yesu. Sema kwa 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 damu ya Yesu. Kuanzia sasa ninakamata kila yeyote aliyejibadilisha juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Ninamwendea mahala alipo kwa jina la Yesu. Ninamkamata kwa damu ya Yesu. Yule adui aliyejibadilisha kwa namna ya rohoni, akavaa mwili wa kishetani, akavaa mwili wa mwanadamu, akavaa mwili wa mdudu yeyote, akavaa mwili wa mnyama yeyote, akavaa mwili wa kijana, akavaa mwili wa msichana, akavaa.
Majeshi, majeshi, majeshi. Sema mimi ni mshindi. Sema tena mimi ni mshindi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la